Uimarishaji wa utafiti wa kilimo mseto unaelezwa na mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo TARI Uyole, Dr. Tulole Bucheyeki, kuwa ni moja ya ajenda ya kituo kuzalisha miti zaidi ya 4,000 itakayosaidia kuimarisha udongo ili kuifanya ardhi isichoke. Umuhimu wa miti hii unaelezwa na Dr. Bucheyeki kuwa umekuwa na faida nyingi zinazosaidia kukua kwa mimea wanayozalisha na kuongeza dawa mbalimbali kwa wananchi.
Sasa hivi tumeimarisha utafiti wa kilimo mseto, yaani kilimo cha mchanganyiko wa mazao. Kuna miti hapa ambayo inatoa matunda. Halafu kuna miti hapa ambayo ina tabia ya kuwa na yani ni miti dawa. Na kwa majanga ambayo sasa hivi yanakumba dunia hii, kweli ni kwamba sisi ni kama tulioteshwa na Mwenyezi Mungu, ni kwamba hiyo miti ya kufukizia ipo hapa. Mikaratusi iko mingi, tuna pori kubwa, halafu vile vile tuna miche yake, halafu kuna mingine tena tumeshaipanda shambani huko. Kwa mfano kwa mwaka huu mikaratusi peke yake tu tumepanda 1,100. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka tena miche aje kununua miche hapa, ipo. Akitaka tu hata ya matumizi ya nyumbani nyumbani pale tutampatia. Lengo ni kwamba Tanzania hii tuwe na afya, na tukiwa na afya uzalishaji utaongezeka.
William Mali ni mtafiti mwandamizi wa kilimo katika sekta ya mazingira na rutuba ya udongo.
Tunazalisha pia miche kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kwa mfano utaweza kukuta miche ya miti ya miembe pori au aina fulani za mikuyu ambazo zinapandwa kwenye vyanzo vya maji na pembezoni mwa mito kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, kwa sababu hiyo miti inafanya maji yasikauke.
Lakini miti hii inatambuliwa na watafiti hawa kama inatibu kweli magonjwa?
Ya baadhi ya miti unakuta ina kwa Kiingereza wanasema medicinal value, yani kwamba ndani yake kati ya majani au mizizi au magamba yanakuwa na dawa ambazo watu wakitumia wanaweza wakapona magonjwa mbalimbali, ukiachilia mbali corona. Lakini tumesikia wataalamu wa afya, wataalamu wa tiba wakituambia kwamba miti hii ya mikaratusi, hii eucalyptus ambayo tunaiona hapa, ndio ambayo wanashauri kwamba itumike kujifukiza.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.